Mbaya mzee.
Man, usikii man, wacha nikwambie huyo jamaa hata sijui nini tulikuwa tunaulizana. Lakini tu mwisho alikuja akajua mimi ni ndume.
So wewe ndio ulimpiga ama yeye ndio alikupiga?
Mimi nilimpiga, wacha nikwambie, unaona hii mkono? Hii mkono hata ni venye alichukua kichuma, akati ataona nitamuumiza, nitamuua, akachukua kichuma. Sasa mimi nilikuwa nimemkanyagia chini bado. Aliokolewa na watu.
Mimi naonaga huyo mzee anakuanga na uoga.
Anakuanga mwoga, unaona hata hizo mandevu zake. Ilikuwa nashika hivi na mugonga pua, nashika hivi na gonga pua. Alikuwa analia kama mtoto.
Ayo, acha jokes.
Ah, wewe
Eh, na wewe mzee ni mbaya basi. Kama ulipiga huyo jamaa basi wewe ni mbaya.
Unaona aje? Mimi nakuanga nimeunga. Sasa niona hivyo. Hata wewe ni venye wewe ni best yangu.
Tuendelee na story mzee. Ulikuwa unasema ulimpiga hadi saa ngapi?
Endelea. Unasema nini?
Bro, acha nikwambie, huyu mzee alikuwa ananiambia jana aliingia kwa klabu akakupata ukiwa na dem. Akaambia huyo dem, "Hey, hey, beautiful, I love you," nini nini. Wewe na wewe ukaamka ukaanza kumwambia this is my girl, na yeye akasema ati yeye nini unaniambia is my girl, na tulikuwa na yeye juzi nilikuwa nimembaia cake. So mkaanza kupigana. Huyu jamaa alikuwa ananiambia ati alikupiga kofi, alimpiga kofi, kwanza ukaona dim dim. Mimi hadi sikuwa naamini.
Bila hata kupigwa kofi kweli ukiangalia.
Yaani mimi nimeona tu vizuri huyu mzee ni kunidanganya, alikuwa ananidanganya juu wewe unaweza pigwa na huyu mzee. Kuongea ukweli, alikuwa ananiambia ati ilifika mahali akakutoa suruali hivi mbele ya watu
Sasa wewe.
Hapana, hiyo ni uongo hiyo.
akakuchuna matako.
Hapana, hiyo ni uongo.
Walai ni ukweli, walai ni ukweli.
Mimi sijasema kitu kama hiyo.
Walai ni ukweli.
Hiyo ni uongo.
Sasa mimi naweza kudanganya nini?
Oh, unadanganya wewe.
Mimi nataka kudanganya mtu. Mimi nataka kudanganya mtu.
Ah, mimi sijasema kitu kama hiyo. Suruali.
Huyu kiza alikuwa ananiambia ati jueni unaona venye uko mfupi.
Hapana.
Alikuwa ananiambia ati huwezi chezea nini mbuzi maji.
Eh, ufupi siko sure wewe ni mfupi siko.
Ati ndio maana alikupiga. Mimi nakwambia huyu mzee anakunyarara sana.
Wewe siko sure wewe ni mfupi.
Huyu mzee anakunyarara. Mimi walai siwezi ambiwa hivyo.
Uongo. Uongo.
Uko sure?
Mimi siwezi ambiwa hivyo na mzee.
Wacha nikwambie, mimi hata nimenotice unakuanga mfupi kuniliko leo.
Imagine mzee anakwambia ati wewe ni mfupi.
Mimi sijaijua hivyo.
Mimi nikiweza ambiwa hivyo naweza gonga mtu.
Ngoja kwanza.
Wewe kwani huyu jamaa anataka tukosane?
Ngoja kwanza unajua ngoja kwanza ngoja kwanza.
Ah.
Si nilikuwa hapa na nimesikia vile huyu alisema. Alikuwa anasema.
Sasa wewe umesikia akisema ati alikuchuna matako.
Ume, umesikia kitu kama hiyo?
Ngoja kwanza. Ngoja, hakusema hivyo. Wewe mbona unataka kupiganisha watu?
Eh.
Mimi si ninasema
Wewe unataka tukosane wewe.
Unataka kupiganisha watu? Ngoja kwanza, unataka kupiganisha watu kwa nini?
sasa nyinyi mimi naweza sema tunakosana aje na sisi ni mabeshte.
Wewe unataka tukosane. Unataka tukosane. Hapana. Wewe unataka tukosane na huyu.
Mimi
Mtakosana juu wewe unataka kupiganisha.
Hiyo mambo iliisha, wewe unataka kujaribu kurudisha.
sasa mimi nawapiganisha aje na mimi najaribu
Wewe kwenda huko
Oh, achana
kuisha mtu alikuwa hapa.
wewe ujinga sana next time wewe ndio utapiga
ujinga. Wewe ndio unapiganisha hapa watu
Sasa
kichwa
wewe.
mbona ni nini mzee?
wewe kwenda
Mimi
Wewe achana ujinga.
huko
zinajaribu kuwafanya msikizane.
Wewe kwenda.
wewe.
Wewe.
Sasa mna
Wewe ndio utavunja mkono next time.
Wewe.
Cheza ucheze na mimi umesikia?
kwani watu mnakuanga aje?
Unataka kunimalizia urafiki.
Wenyewe watu innocent hii dunia ndio wanajipatanga kwa shida.
Wewe hebu enda hospitali kwanza ujitibiwe.
Ndio maana pia wewe usiniambie.
Unapiganisha watu kwa nini?
Mimi najaribu kujaribu kuwa convince hapa msikizane, hamsikizani. Ndio maana hadi Yesu alipigwa bure.
What are you saying?
Watu wenye hawananga makosa pia wanajipatanga wakipigwa.
What is he saying?
Hii hadi haiwezi jisaidia nyinyi.